Jina naitwa Brighton Faustin Magige, ni mkurugenzi wa The Manyara College. Unajua wengine huwa wanaandika Manyara College alafu wanashindwa kutupata vizuri. Sisi ni The Manyara College, lazima uanze na TH na ile A, unaweka The Manyara College au E, TH alafu E, unaandika The Manyara College. Na ukitaka kutujua vizuri hata ukigugo The Manyara College unaona data zetu zote. Si mwingine ni Brighton Faustin Magige kutokea The Manyara College, ni mkurugenzi wa chuo cha Manyara College na pia ni mwalimu wa tourism katika chuo hicho cha Manyara College. Na nikisema tourism leo, siku ya leo nataka upate data ya kujua kwamba mtu anayesoma tourism anatakiwa aweje na mtu ambaye amesoma, yani kwa ujumla tourism kwa ujumla unatakiwa uwe ni mtu wa aina gani, kwa sababu wengi hukimbia hili somo la tour guide na kusema kwamba ni somo gumu sana, lakini ni katika masomo marahisi duniani kama hayo hakuna. Kwa hiyo ni somo ambalo ni rahisi sana. Sasa nitakupa namna ya kusoma tour guide. Tour guide kama tour guide kwanza anatakiwa aweje, ila nianze kwanza na mfumo mzima. Mfumo mzima nataka kusema kwamba neno utalii tu, utalii ndio neno tourism, ambapo ulipokuwa sekondari walikuwa wanakuambia tourism is the movement of the people from one place to another. Hii ndivyo ulivyojifunza sekondari. Okay, sasa na ni hivyo hivyo haijabadilika. Lile ni neno tu title linaloitwa utalii. Sasa katika utalii kuna masomo mengi mengi ndani yake. Katika utalii kuna masomo mengi ndani yake. Naweza nikakwambia kabisa kuna somo linaloitwa travel study, ambao katika travel study yani masomo yote yanayohusiana na safari. Na katika safari tuna masomo yafuatayo. Kuna tour operator, ambapo ni kuarrange zile safari na kuhakikisha kwamba unashughulikia kampuni ile inaitwa tours au kampuni za safari. Na hawa wote ni travel study. Unakuja kuna kitu tunaita, yote ni tourism au utalii, kwa sababu ukidefine utalii kwa Kiswahili wanakuambia kabisa utalii ni mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa dhumuni la kujifunza, na pia la kustarehe. Hiyo ndio tourism. Sawa. Na pia imegawanyika sehemu hizi mbili. Ninakupa mgawanyo wa ile tourism, alafu ninakupa masomo yaliyopo, alafu na mimi nitakwambia somo gani ambalo mimi nimebezi hapo. Unaona? Katika mgawanyo ule kuna local tourism and international tourism. Najaribu kutoka kwenye Kiingereza alafu nakuja Kiswahili. Local tourism and international tourism. Ile local tourism ya nchi ya ndani hapo hapo, mwananchi wa hapo na wananchi wa hapo kufanya kutembelea maeneo ya vivutio au kuendea sehemu yoyote ya kitalii. Hapo watakuwa wamefanya domestic tourism au local tourism. Ninakuja kwenye international tourism, yani utalii wa kimataifa. Ni nchi nyingine kutoka nchi nyingine kuja nchini. Inakuja sasa kuchambua sasa masomo yaliyopo ya kufanya wewe unaonekana kwamba umesoma utalii. Kwa sababu wa hoteli naye anakuambia amesoma utalii, mwingine anakuambia na degree. Jamaa mmoja aliambiwa ana degree, akasema una degree ya tourism. Sasa walishindwa kumuelewa degree ya tourism kwa sababu tourism ni pana. Yeye aliposema ana degree ya mapishi watu walibidi kumshangaa sana, lakini automatically yuko sahihi na yuko sahihi kiukamilifu kabisa. Mimi kama mwalimu ninaweza nikakwambia yuko sahihi kwa sababu yeye amesoma tourism upande upi. Sasa ndo wangemuuliza tourism upande upi. Ndio hapo nilipokuja kufafanua vizuri kwamba kwenye tourism ni pana. Mtu anakwambia amesoma travel study, either ni tour operator au ni airfare and ticket. Katika airfare and ticket kama umesoma kitu kinaitwa IATA, ambao ndo arrangement, yani wanaoandaa taratibu zote za usafiri wa ndege na ukatishaji wa tiketi za ndege, bado ni tourism. Unaona, ukienda kusoma hoteli bado ni tourism.
Ni tourism kwa sababu hata wale wasafirio kuja lazima watalala na kula. Kwa hiyo bado muunganiko wa tourism unakuwa pale pale kwamba wote ni tourism kwa pati fulani au kwa upande fulani. Okay basi. Sasa na mimi pia nimesoma tourism, nina pati yangu nilioisoma tourism vizuri. Hata ukiniamsha usiku wa manane tutakwenda sambamba tu, na hata utakapokuwa unanisikiliza utaona kabisa kwamba kweli hii tourism ya upande wake nayo ameisoma kwa sehemu ambayo na mimi ninafahamu. Okay. Sasa mimi kabla sijaendelea mbele nilipenda nikufahamishe tena vitu vifuatavyo. Kumbuka nimekuambia kwamba neno utalii ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kukumbusha hapo, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mazumuni ya kujifunza na mazumuni ya kustarehe, ndiyo tourism. Sawa? Sasa ukishaona hapo kabisa unaona ni tuatua, ni mambo ya safari safari hapo, sawa? Sasa tunarudi sasa vile vipengele nilivyokuambia kwamba hii tourism sasa ndo tunaanza kuiingia sasa kiundani ili uweze kujua. Wewe unayesoma tour guide au unayeogopa tour guide. Tour guide ni rahisi mno. Sasa sikiliza sasa ilivyo rahisi sasa. Sasa pia kuna somo linaloitwa tour guide pale. Katika somo linaloitwa tour guide, maana nimekwambia travel study, tumekupa study kwamba tunaye hoteli ipo, hoteli tumesema naye ni title ya utalii, au ni ndani ya utalii, lakini nimekufafanulia wale wa hoteli ni watu ambao watafuatwa kwa ajili ya kuweka vizuri ule utalii, kwa sababu mtu akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine atahitaji kulala, atahitaji kula. Kwa hiyo pale tayari yule naye anaingia kwenye upande wa utalii. Na siku zote hoteli kama hoteli unatakiwa uijue hii ni hoteli na hii sio hoteli. Maanake hoteli, ukija kwenye hoteli sasa, hoteli kama hoteli lazima iwe na accommodation, yani sehemu ya kulala, chakula ambayo ni restaurant iwe ndani ya lile jengo. Ile ndani ya lile jengo kunakuwa na hoteli ambayo tunaiita full hoteli, kwa maana kwamba kunakuwa na department nne. Hiyo ndio tunaita hoteli sasa. Kunakuwa na reception, mapokezi. Hiyo ni department inayojitegemea, yani sehemu inayojitegemea mapokezi. Pia tuna sehemu ambayo inaitwa restaurant, ambayo ni sehemu ya chakula na vinywaji. Alafu tuna sehemu ya bar. Bar pale ni sehemu ambayo kunakuwa na vinywaji vikali. Huku kwenye restaurant ni chakula na vinywaji vilaini. Na ya nne inamalizia sasa sehemu ambayo pia inatakiwa iwe ndani ya hoteli ni kitchen department. Kitchen department ambayo ni sehemu ya jiko. Kwa hiyo kule kuna watu waliosomea mambo ya kupika, kwa sababu kuna vyakula mbalimbali pale. Kuna chakula cha Kichina, kuna chakula cha Kizungu, kuna hamburger, kuna namna ya kutengeneza hamburger, kuna nini. Hasa kule kuna wataalamu wake. Na ili kuunganisha hayo, wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali wanakuwa wanajua naenda hoteli, hoteli lazima nikute vitu vinne. Kwa ndio iko hivyo. Nayo pia inakuwa ndani ya tourism. Kwa sababu pia napo ni sehemu ya kujifunza, lakini kulala na kustarehe pia. Kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi vitu vinaoana. Sasa tunakuja travel study. Travel study nayo inaingia kwenye utalii kwa sababu ni sehemu ya usafiri. Mtu anaposafiri kutoka sehemu nyingine kuja alitumia usafiri, kwa hiyo ni utalii ule, kwa hiyo nao unaingia pale. Sasa tunakuja kwenye tour guide. Sasa ninaitafsiri na tour guide. Tour guide ninamaanisha kwamba ni somo ambalo linahusiana na mambo ya utaalamu. Utaalamu wa masuala ya kuwahudumia watalii au kuwaongoza watalii kwa kuwakalimani. Ndio maana wanasema kwa Kiingereza tour guide is the person who interpretate client. Yaani ni sehemu ya kumhudumia yule mtalii au client au mteja au nani, kwa sababu mteja kwetu ni mfalme. Kwa hiyo ile anatakiwa awe ameshapata education inayofaa ya mazingira halisi na pia na sehemu aendayo mgeni. Kama ni kwenye wilderness, basi lazima yule wilderness inamaanisha kwamba ni sehemu ya wanyamapori, ina maana ni porini. Kama ni porini, basi yule tour guide au yule mkalimani Tour guide Kiswahili ni mkalimani. Kwa hiyo yule mkalimani anatakiwa awe amejua yale mazingira husika. Kwa hiyo sasa nakuja mimi kwa sababu ni mwalimu wa tour guide, mimi nimebase kwenye tour guide. Sasa ninaamini sasa ninaweza kuingia sasa ndani ya somo langu, ili ukitaka kusoma kozi hii usome ukiwa unajua kwamba umejiandaa. Kwanza kabisa lugha, usikose kujua lugha za Kiingereza, international language, kwa sababu mtu yote anayetoka sehemu mbalimbali lazima atakuwa anatakiwa kujua hizo lugha. Kwa hiyo itakuwa unatakiwa kujua Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili pia na lugha zingine ufahamu vizuri, na pia tamaduni za makabila mbalimbali pia uwe unafahamu, hususan kabila husika la sehemu utokayo, kwa sababu pale kuna local tourism. Kama unakumbuka kwamba kuna kitu nilikwambia local tourism, utalii wa ndani kwa pale kwa pale. Sasa pia ile local tourism lazima uifahamu, pia ujue culture tourism, yani utamaduni unaohusiana na nchi mbalimbali kidogo, utamaduni lazima uwepo. Na kwa hili lazima ukishajifunza kama hilo unakuwa ni tour guide mzuri. Sasa nitaanza na vitabu ambavyo unatakiwa uvisome ili uwe tour guide mzuri. Kitabu cha kwanza tunasema ni kitabu cha wildlife. Sasa katika vitabu vya wildlife vimegawanyika gawanyika. Kuna kitabu kinachosema Birds of Africa, ambapo pia kuna Birds of World. Ina maana kuna birds wanaopatikana Afrika na pia kuna birds wanaopatikana dunia nzima. Kwa hivyo vitabu lazima uwe navyo, cha kwanza. Cha pili kuna Tree of Africa, na hichi kitabu Tree of Africa pia kuna Tree of World, kwa sababu katika miti kuna miti ya asili alafu kuna miti ya kigeni. Kwa hivyo vitu lazima pia ufahamu. Na katika birds unatakiwa kujua sauti, unatakiwa kujua historia ya ndege yule. Ndege akilia hata hapo, kwa mfano kama mimi, unaweza ukafikiri kwamba labda huyu mtu amezaliwa porini. Ni kusoma tu, kwa sababu unaweza ukasikia ndege amelia. Kwa mfano ndege shoro, shoro kwa Kiswahili tunamuita shoro, kwa Kiingereza tunamuita house sparrow. Lakini house sparrow anapolia sehemu, mimi ninajua haraka, na sio huyo tu, kina pelikani, kina ndege wengine na wengine, kina all birds nimeshaweza kuwaelewa na kuwa-identify. Lazima ujue kuwa-identify, na katika kuwa-identify wale birds kule utaweza kujua kwa haraka sana. Kuna mbinu ya kufundishwa namna ya kuwa-identify, kwa sababu lazima ujue beak. Zile beak ndo zitakutofautisha kwamba huyu ni ndege ambaye anakula nyama na huyu hali nyama, huyu ni ndege wa nafaka na huyu ni ndege wa nyama, huyu ni ndege wa garden au anayekaa kwenye maua. Kwa hiyo utaweza kuwafahamu kwa sababu inategemea na mwalimu wako atakavyokufundisha. Kwa hiyo kwenye birds usio na wasiwasi, wote tumespecialize. Ukija kwenye trees, yani miti, miti nayo miti ina tofauti, ina historia na kuna ambayo haina historia, lakini pia ndio maana nasema kwamba kuna miti Afrika alafu kuna miti ya dunia. Lakini hiki kitabu kinaitwa Birds, Trees of Africa and Trees of World. Alafu pia tuna animals, wild animals, tuna wild animals ambao sasa hiyo ni kitabu pia cha wild animals. Kule kuna research mbalimbali wametoa historia za wanyama mbalimbali na yani kwa ujumla kabisa ndio tunasema fauna and flora. Yani hicho kitabu kinaweza kikawa ni fauna and flora, yani maua, mimea na miti. Maua, mimea na ndege na wote waliopo mule, kwa sababu yuko paka reptile unawakuta kule. Na pia kiko kitabu special cha reptiles pia, ambavyo hivi vitabu ukiwa navyo vitakusaidia kujua tour guide. Na ya nne ninamalizia kitu ambacho pia unachotakiwa kujua. Wakati mwingine unatumia paka mikanda, kwa sababu kuna mkanda ambao unaitwa predator. Predator ni mkanda ambao umetofautisha wale wanyama ambao wale wanyama wanaokula nyama tupu wamewekwa pale predator, utawaona wote. Ile mikanda utatakiwa kujua. Na katika kujua hii mikanda Kuna subtopic zilizopo katika tour guide. Nitakapokuja na ninavyokuambia utakuja kufahamu. Hata wakati mwingine ukikaa kuangalia TV kuhusiana na wanyama, kuna vitu utavijua. Hata kusoma vile vitabu havisomwi kama kasuku. Kuna vitabu utakapokuja kusoma utakuja kugundua kwamba unawezaje kuvisoma vile vitabu vya tour guide kwa mwelekezo ambao nitakupa. Okay, sasa hivi vitabu vinne ni muhimu sana na hiyo mikanda mbalimbali ambayo itaweza kukusaidia, mikanda ya wanyamapori pia. Hapo utaweza kuwa tour guide mzuri. Sasa ninafikiri nianze hizi topic kwa ujumla, topic ambazo unatakiwa kuzijua wewe katika tour guide ili uje kuwa tour guide mzuri. Kuna kitu kinaitwa introduction of tour guide. Sasa katika introduction of tour guide tunachojifunza ni kwamba guide ni mtu gani, au yule mwongoza watalii au mkalimani ni nani. Alafu tukitoka pale kuna kitu tunaita how to receive client, ni jinsi gani unampokea mgeni. Alafu kuna visabu topic viko ndani yake pale, how to receive client, lakini vile visub topic utavipata pia hapa hapa, kwa sababu nipo ninakwenda kukuonyesha sasa unatakiwa ukitaka kuwa tour guide unatakiwa uwe wa namna gani na unajua kitu gani. Okay? Katika subtopic zile zipo pale nitakwambia. Alafu inachofuata kingine unachotakiwa kukijua katika tour guide, baada how to receive client, unatakiwa ujue guiding principle, zile sheria za guide. Alafu ukitoka kwenye guiding principle, kitu ambacho utatakiwa kujua ni kitu kinaitwa protected area. Protected area ni yale maeneo yaliyohifadhiwa kwa sheria, lazima ufahamu na ujue customer care, ujue lugha nzuri, ufahamu, na kuna visubtopic viko ndani yake. Sasa tunakwenda subtopic, yani topic ndogo ndogo zilizopo ndani yake. Sasa kuna ukitoka pale ndio tunakuja kuna kitu kinaitwa mammals, yani wanyama. Sasa katika wanyama pia kuna vitu mbalimbali katika wanyama, lazima ufahamu kabisa huyu ni mnyama, huyu ni ndege, huyu ni reptile, huyu ni reptilia, huyu ni amphibia. Hivi vitu nafikiri hata ukiwa primary ulijifunza hizi tofauti. Sasa hivi vitu ndo tunakupa pia, unatakiwa uvijue. Sasa ukitoka pale kuna kitu kinaitwa vocabulary. Vocabulary nayo unatakiwa uifahamu, kwa sababu vocabulary ni terminology ambazo ndo zile nilizokuambia kwamba zitakusaidia wewe kusoma vitabu vya tour guide. Nitakuja kwenye mfano kidogo. Ukitaka kuzijua zile vocabulary, mimi nitakupa chache, lakini pia utatakiwa kuzifuatilia. Na pia na ni vocabulary ambazo ziko tofauti kidogo na vocabulary zingine, yaani zile terminology ni za kindani kidogo kuhusiana na masuala ya somo hilo la tour guide. Kwa mfano unasikia neno unaambiwa arboreal. Arboreal ni all animals live on a tree, yaani wanyama ambao wanaishi juu ya miti wanaitwa arboreal. Kuna wakati mwingine unasikia cursorial, si ndio maana ukiangalia TV unasikia kabisa most of animals are cursorial. Sasa kwa sababu uko nje ya tour guide na pia huijui tour guide, unachanganyikiwa, unasema hii cursorial Mungu wangu ndo nini? Hii mbona ndo nasikia leo? Unakuta umesoma mpaka form 6, umesoma mpaka chuo kikuu, lakini unasikia kitu most of animals are cursorial. Most of animals are fossorial. Animals are ungulate. Sasa hapo unaweza ukakimbia ndugu yangu. Lazima ujue kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa vocabulary au terminology ambazo zitakusaidia kusoma tour guide vizuri. Wala tour guide sio ngumu, ni rahisi sana na ukijua utaipenda tu. Na fikiri mpaka hapo umeshaweza kama mtazamaji wa LOLEZA TV, na kama unapenda kuiangalia LOLEZA TV, LOLEZA TV ni TV ambayo inakuelimisha kwa kile chochote ukitakacho. Sasa kwa hapa sasa ninakurahisishia kufahamu ya kwamba huo ndio utangulizi, na watoto wengi, vijana wengi form 4, form 6 wamekuwa wakikimbia tour guide. Nashindwa kuelewa. Wengine wanasema ni ngumu sana, wengine wanasema ile somo labda huwezi kupata kazi kwa sababu hivi na hivi, lakini normally anayejua siku zote hawezi akaambiwa umekosa kazi, kwa sababu wewe hujui kwamba wewe hujui. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kwako, kwa mtu ambaye hajui kwamba yeye hajui, ni shida sana. Kwa kweli hili somo halina undugumization, ni kuvijua tu hivyo vitu, na ninavyosema kwamba huu ni utangulizi, na katika utangulizi nafikiri umeshaweza kugundua kwamba vinavyotakiwa kujulikana ni hivyo. Sasa tutakwenda kwenye Hayo masomo rasmi ili uweze kujua, nikurahisishie ili hata na wewe uweze kuipenda tour guide. Kwa jina ninakutambulisha tena, ambapo ulikuwa nje ya televisheni, sasa narudi tena. Kwa jina naitwa Brighton Faustini Magige, ni mkurugenzi wa chuo cha The Manyara College. Wengi hukosea huandika Manyara College bila kuandika ile THE ambayo unaanza nayo The Manyara College. Unatakiwa uigoogle The Manyara College. Unapo Google The Manyara College utaona taarifa zetu zote. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi wa The Manyara College kutokea Kyela, Mbeya. Kwa hiyo hapa ninafikiri nitakuwa nimekupa utangulizi wa kufahamu tour guide. Sasa nitakwenda kwenye topiki ambazo muhimu kwako ili uweze kuwa tour guide mzuri. Karibu sana, nisikilize, nitaendelea na wewe.